Mimi naitwa Ali Manzu. Mtazamaji, siku chache baada ya wakazi wa kaunti ya Vihiga kuanza mchakato wa kukusanya saini ili kumtaka Rais Uhuru Kenyatta kufutilia mbali serikali ya kaunti hiyo kwa madai ya kuzembea, wawakilishi wadi pamoja na spika wa bunge hilo wamejitokeza na kudai kuwa hawajafeli katika majukumu yao, wakiwataka wakazi wa kaunti hiyo kutotoa saini hizo. Spika wa bunge hilo ambaye amesutwa kwa madai ya kuzembea katika kazi yake amesema alikuwa ameandaa kikao cha bunge ili kuwatimua mawaziri wanne ambao wanaozembea kazini. Wawakilishi wadi hao wameomba wakazi wa Vihiga kuwapa nafasi ili kumaliza awamu yao, wakidai wanaosukuma hoja hiyo ya kuvunjiliwa mbali kwa serikali ya kaunti na kumtimua gavana Wilbur Ottichilo ni mahasidi wa kisiasa. Willy Lusige aliweza kututumia taarifa ifuatayo.
Baada ya baadhi ya wakazi wa kaunti ya Vihiga kuanzisha mchakato wa kukusanya 10% ya saini za wapiga kura wote katika kaunti hii ili kuweza kumtaka Rais Uhuru Kenyatta kuvunjilia mbali serikali ya kaunti ya Vihiga na pia kuvunjilia mbali viti vya wawakilishi wadi wote na kuhakikisha kwamba gavana wa kaunti hii Wilbur Ottichilo ameweza kwenda nyumbani kwa kile ambacho anasema serikali ya kaunti imeshindwa kutekeleza majukumu yake na pia bunge la kaunti husika limeshindwa kutekeleza majukumu yake. Leo tumeona wawakilishi wadi wakiweza kujitokeza na kuanza kujitetea kwamba yule ama wale ambao wameanza mchakato huo wa kukusanya saini wana kutokana na kutoelewana kisiasa baina ya wale ambao wanasukuma ule upande wa pili ambao unakusanya saini na gavana. Ndo mwanzo wa mchakato huo ambao ulianza siku ya Jumamosi juma hili lililopita, na shughuli ya kukusanya saini hizo zinaendelea. Kwa hivyo kwa upande wao wameweza kuzungumza mengi na ni haya ndo waliokuwa nayo ya kusema na kuweza kujitetea.
Watu wa Vihiga, na mtuelewe kama viongozi wenu, tunaelewa kazi yetu. Impeachment ya sisi members, kama anasema sisi tumeshindwa na kazi, atuangalie makosa ya assembly ya executive. Na saa hizi tumepata makosa kwa watu wanne ambao tumeanza uchunguzi, na hiyo ndio imefanya yeye ako bitter kwenda kwa press kusema sisi hatufanyi kazi. Sasa which is which? Ni nani anasema ukweli? Lakini tunamuomba kwa niaba ya watu wa Vihiga, tunamuomba kwa heshima atupatie nafasi ya kufanyia watu wa Vihiga kazi. Kama amekosana na gavana huko, asituchukulie sisi wote kama tumemkosea. Wanasema mgala muue, lakini haki mpe. Sisi kama assembly tunajaribu yetu. We have never had our issues here. Hata mjai sikia yako, hata sisi tunataka kuimpeach speaker ama nini, because kazi yetu iko, tunafuata utaratibu wetu na tunafuata sheria. Mbona kama if we can impeach four members of the governor, governor atakuwa ametuweka kwa mfuko. Don't you think that is also crippling his government? That's why we are saying, and we are not even complaining, my brother, we are not even stopping anybody from collecting signatures. What we are just saying is, as they collect signatures, it is also important for the mwananchi to know exactly why they are collecting those signatures for. And that's why we are just trying to put the record straight. But it is only a matter of sio tu ata collect signature na kwenda kupeleka kwa president na president could dissolve the Vihiga County government. No.
I want to tell the political leaders in this country, especially in Vihiga County, kwa sababu tumeona ikizunguka kwa social media, na sisi tunajua ya kwamba hizo barua ni barua za ukora ambazo zimeandikwa na cartels ambao wanatafuta pesa kwa wale ambao wanahusika. Tafadhali muache nafasi kwa watu wa Vihiga, MCAs wafanye kazi ambayo wamechaguliwa na wananchi. Msije mkatuingiza kwa mzunguko wa mambo ya vyama. Na sisi tumesimama imara na tunataka tuseme ya kwamba hatutazungushwa na viongozi wa vyama. Tutahakikisha ya kwamba kazi ya assembly hii inafanywa kulingana na sheria.
Serikali haichukuliwi kupitia kwa mlango wa nyuma. Serikali inachukuliwa kupitia kwa debe. Na tumejua ya kwamba unachukua signatures kuregister chama kipya. Kwa vile umejaribu vyama vyote, umeenda ANC umefukuzwa, umeenda ODM umefukuzwa, umekuja UDA nikakufukuza mimi mwenyewe. Na unajua jinsi nilikuambia, kwa sababu chama chetu nikakwambia kitaki wakora. Sasa unataka kuregister chama na ndiko sababu unachukua signatures ya wananchi wetu.
Kando na hayo, wamesema kwamba hawapingi shughuli hiyo ya wakazi wa kaunti ya Vihiga kukusanya 10% ya jumla ya wapiga kura wote wa eneo hili la kaunti ya Vihiga. Takriban saini 28,000 zitakuwa zinatosha kuweza kuhakikisha kwamba mswada huo umeweza kupelekwa kwa IEBC, na IEBC ndo wataweza kupitia saini hizo na kuweza kuona ikiwa ziko sawa, na ikiwa zitapitishwa basi hatua nyingine itakuwa sasa ni ya kukabidhi seneti, na seneti ikiwa itapitisha kwamba kaunti ya Vihiga iweze kuvunjiliwa mbali, basi Rais Uhuru Kenyatta atakuwa na jukumu la kuweza kuvunjilia mbali kaunti hii na kuhakikisha kwamba wawakilishi wote wadi 37 pamoja na gavana wa kaunti ya Vihiga wamekwenda debeni tena kuweza kuchaguliwa tena. Kwa hivyo kile ambacho tutakuwa tunasubiri kuona ni ikiwa mchakato wa ukusanyaji saini hizo utaweza kufanikishwa, na ikiwa utaweza kufanikishwa katika awamu ya kwanza, hatua ya pili na hatua ya tatu itakuwaje, na mwisho hatima ya kaunti ya Vihiga itakuwa ni gani?
Asante sana Willy Lusige kwa taarifa hiyo. Tutoke katika kaunti ya Vihiga mtazamaji, nikupeleke katika kaunti ya Nyandarua ambako spika wa bunge la kaunti hiyo Ndegwa Wahome ameapa atarejea kazini licha ya baadhi ya wawakilishi wadi kumzuia kuingia bungeni humo mapema hii leo. Wahome ambaye alikuwa na ilani ya mahakama iliyomruhusu kurejea kazini amesema kuwa atawachukulia hatua za kisheria naibu wake na vilevile kiongozi wa walio wengi katika bunge hilo, kwani walipuuzilia mbali ilani hiyo. Awali kizaazaa kilishuhudiwa wakati polisi walitumia vitoza machozi kuwatawanya watu ambao walifika kumuunga mkono spika huyo wakimtaka aingie bungeni.
Action, eh?
Member of the county assembly. And that, IEBC has to first gazette him so that he can be now a member of the assembly. And immediately he's gazetted, he'll be sworn in, even if it means us, gazetting a special sitting to swear him in. That one will do. I can confirm we'll do that. The swearing in is done by the clerk. And it's very clear even in law and in the County Government Act. And actually, from the Jubilee Constitution, a member is supposed to behave in line with the party objectives. And since they were suspended, I cannot speak on grounds. Why? Because, I don't speak for Jubilee. But it's quite unfortunate because we even have videos of them inciting our young men and women outside the gate. So they're actually not supposed to be anywhere near this county assembly because they've been suspended by the party.
This is a house of politicians. That is, the county assembly is a house of politicians. And when it comes to politics, it's about numbers. And the former speaker, Honorable Ndegwa, was elected in this house in a political way. That is, he had the numbers by then. But today, he has lost the numbers. And I would wish to remind the public and also the courts, because it is very clear that without numbers in this house, you cannot lead the members of this house.
It is a very important day. As some of our members have been calling it a Super Tuesday. Today is a Super Tuesday because today it is the day we were waiting that the way our former speaker, Ndegwa Wahome, has predicted that he will just enter into the house by force, and we have been waiting for him to come and join the assembly as he had predicted to do so. And when he came in the assembly, he was not able to enter, only because of his own reasons. We don't know why. But it's clear that we as County Assembly of Nyandarua, we don't want Ndegwa Wahome near any of the premises of this house.
Na tukiachana na mitafaruku hiyo ya uongozi, mtazamaji, fundi bandia wa stima alikumbana na mauti yake baada ya kupigwa na umeme alipojaribu kuunganisha nyaya za stima katika shule ya upili ya Kameji eneo la Kamagambo huko Rongo. Kulingana na chifu katika eneo hilo John Agoro, inadaiwa fundi huyo bandia Felix Okoth alipewa kibarua hicho na usimamizi wa shule hiyo ili kuunganisha nyaya za stima baada ya umeme kukatizwa na wafanyikazi wa kampuni ya Kenya Power siku ya Ijumaa wiki iliyopita kutokana na deni la stima.
Got a report from the principal of Kameji Mixed Secondary School, that one by name Felix Okoth Odoyo, was electrocuted when he was trying to disconnect or reconnect the power, which the Kenya Power disconnected because of non-payments of the bill.
Look at the school's connection, electrical, whatever has been done in most of the classes are very risky. And in the dormitories, these students are at risk because these quacks are involved every now and again. These quacks are involved in a connection. So after this one has been dealt with, let Kenya Power look at what has been connected in the entire school so that other students, he should be dead, but other students should not die again.
Mtazamaji, huenda jamii ya Sengwer ambayo inaishi katika msitu wa Embobut ikaendelea kusalia bila makao licha ya kushindwa kesi iliyoamuliwa mjini Arusha nchini Tanzania na mahakama kuwapa kibali cha kurejea katika makazi yao ni licha ya kushinda kesi hiyo. Japo walikuwa na matumaini kutokana na waziri ama wizara ya ardhi kupitia waziri Farida Karoney kuyazuru maeneo hayo, sasa watalazimika kusubiri kwa muda zaidi, huku wizara ya ardhi ikiahidi kutafuta njia mbadala na suluhu ya kudumu kwa matatizo ambayo yanayokumba jamii hiyo.
Ikifika hiyo wakati watujulishe na watuhusishe ni kiletikana ambaye itakuwa pipe. Sisi ndio tunaelewa zaidi vile tumekaa kwa hizi msitu, tuna mazoea ya hizi msitu.
Because we also need to be conscious of the need to conserve the forest and the need to balance between human settlement and conservation efforts. Then we also wanted to assure them that as far as the ruling of the court on the settlement of the Ogiek and the other communities that the court said we settle, government is working on a plan to resettle. But we also wanted them to be conscious that it's still a balance, because they may not get everything they want, because also, land is a finite resource. You can only expand so much.
Kwenye taarifa ambayo huenda ikaibua mzozo ni kwamba mwili wa mvulana mmoja mwenye umri wa miaka 13 aliyetekwa nyara takriban juma moja lililopita alipokuwa akilisha mbuzi wa babake eneo la Duse, kaunti ya Isiolo, umepatikana kwenye ardhi ya kulisha mifugo ya Escort inayopakana na kaunti za Isiolo na Garissa, hali ambayo sasa imeibua msukosuko kati ya jamii mbili za wafugaji za Waborana kutoka Isiolo na Wasomali kutoka Garissa ambazo zimekuwa zikizozania rasilimali kwenye mpaka huo. Mvulana huyo alikuwa amekamilisha masomo yake ya KCPE katika shule ya msingi ya Duse na kupata alama 322 na kuwa pili kwenye matokeo ya KCPE 2020.
Kuua kwa hiyo kijana hakuturidhisha hata kidogo, maana waliua kinyama. Kando na hayo, hata tulishinda hata kubeba maiti, sababu wanasema watu wao wanasema hata wale walifika huko wanasema watu wanatutishwa na bomu, na ni kweli, na machine gun. Na vile tunajua machine gun na bomu ni serikali ndio wako nazo.
Lakini yale tumekuja kuyashuhudia juzi wakati vita ilitokea hapa ya grazing land, hao watu walikuwa wanatumia bomu, wako na brain iko ingine, hata bahati mzuri ama sijui ni bahati mbaya, nasikia imekosekana. Kwa hivyo tafadhali, yale yanatonya sisi waraia wa Isiolo County na northern part ya Garissa County, tafadhali wale wako nyuma ya hii kitu ni wanasiasa. Hiyo niko na hakika naye, na hiyo nasema kwa naogopa Mungu na siogopi mtu yoyote.
Kwingineko, kundi moja la wanawake katika eneo bunge la Mwingi ya Magharibi, kaunti ya Kitui, wamebuni namna ya kukabiliana na athari za korona kwa kuanzisha biashara ya kutengeneza vikapu pamoja na sabuni ili kujitafutia riziki. Kupitia shirika moja lisilo la kiserikali, wanawake hao wanatengeneza vikapu hivyo kwa kutumia makonge. Vikapu hivyo vinapata masoko yake hapa nchini Kenya na vilevile katika soko la kimataifa.
Our objective is to break generational dependency Illiteracy, and also poverty through creative economy. Creative economy is one of the sectors which has not been focused very much in our country, and yet it can generate a lot of income for the development of the country.
Tukiuza tunapata pesa, tunapata pesa, tunalipia watoto shule, tunanunua chakula, tunanunua nguo, alafu tunaweka kwa tumekuwa na table banking ambapo tunagawanya hiyo pesa baada ya miezi 6 hivi.
Na wachuuzi katika soko la Marikiti walikabiliana vikali na mwekezaji wa kibinafsi kwa kufungua njia ya kuingia katika soko hilo bila kuwapa ilani yoyote. Maafisa wa polisi walilazimika kuwatuliza wafanyabiashara hao na hata kumwamuru mwekezaji huyo kusimamisha ujenzi hadi pale atakapopata kibali kutoka kwa asasi husika kama vile halmashauri ya mazingira nchini NEMA.
Tuko na tabu kubwa sana na hatuna haki. Nafikiri sijui haki yetu, tunataka haki yetu, tunaumia, milango ya kuingia hakuna, biashara hakuna, watoto wanakufa na njaa. Haya, si tunaomba serikali atusaidie.
We have over 800 members, but currently around 150 of our members have been inconvenienced by what you guys can see here. This is the impunity of the highest order. The county government has failed to protect us. The national government, especially NEMA, has failed to consult us as stakeholders in what is going on here. Tumeamka leo asubuhi, tumepata magari yamewekwa hapa, construction imekuwa, yani barabara imekuwa active construction zone. Yani tunataka serikali ichukue hatua.
Kutoka kaunti ya Mombasa tuelekee kule Kilifi ambako uendeshaji biashara mjini humo sasa umepigwa jeki baada ya serikali ya kaunti kukamilisha mradi wa kuboresha soko la zamani la Oloitiptip. Kuboreshwa kwa soko hilo kunasemekana kutainua uchumi wa Kilifi. Awali soko hilo lilikuwa katika hali mbaya, kwani mitaro ya kupitisha maji taka ilikuwa mibovu na hata halikuwa na mwangaza wa kutosha, jambo ambalo lilikuwa linawalazimisha wafanyabiashara kuuzia bidhaa zao nje chini ya jua kali.
Nafikiria soko lilirekebishwa, lilijengwa kwa uzuri sana, na sio kama ule wakati wa nyuma. Wakati wa nyuma, wakati wa mvua kama hivi, kuna wanabiashara wengi sana walikuwa wanaumia kwa sababu walikuwa wako nje ya soko. Soko lilikuwa kwa hali ambayo ilikuwa haipendezi, hata kwa wanunuzi wengi walikuwa wakiingia hapo sokoni wanakuwa wanakanyaga tope, inakuwa ni hali ambayo si nzuri.
Tulikuwa tunamalizwa na jua na vumbi kila siku, tulikuwa tunashikwa na mahoma, lakini kulingana na kilio chetu tulilia mpaka gavana wetu amesikia, ametujengea soko mpya, soko mzuri, soko inapendeza. Kwa binafsi mimi nasikia raha nikiwa nimeketi kwa meza yangu, nauza mchicha, nauza spinach, nauza cabbage, nauza kila kitu, tomato, kitunguu, viazi. Nasikia raha nikiwa nimekaa pale nakaribisha wateja.
After the refurbishment of this particular market, we have almost tripled that number, and the capacity now is 168 traders. The traders that were there before had to be moved out to a makeshift market trading area until the market was complete, and then they were moved back into the market, and all the traders who were outside and those that were also doing their businesses adjacent to the market were all able to get spaces, and that's how we were able to have the number increased to 168.
Kwingineko, waziri wa maji Sicily Kariuki ametetea utendakazi wa waziri wa usalama Fred Matiang'i huku akiwapuuzilia mbali wote ambao wanaonekana wakimhujumu. Waziri Kariuki amesema jaribio la baadhi ya wabunge kushinikiza kung'atuliwa kwa Matiang'i ni potovu na linachangiwa zaidi kisiasa. Vilevile amewahimiza wakazi katika kaunti ya Kisii kumuunga mkono kwa manufaa ya maendeleo.
Ase eng'encho more amagotu tiga mbabere ng'a mora.
He's our son, yes. But he must also learn to respect the elected leaders. Sisi ndio tumechaguliwa, so sisi ndio viongozi yake. We will protect him because he's our son. But we also ask him to be careful. You see, when you go to harass the county government,
Ni kelele ya nini? Nimekuuliza hivyo. Kusimama hapa umenifurahisha, sababu umesema ni mtoto wenu na hakuna pahali ataenda. Sababu kuna ile kitu inapoteza watu. Mimi nikiwa Nairobi, kama singefika hapa leo, ningefikiri labda moto umewashwa hapa, hata kupita sitapata nafasi, kwa vile tunamtafuta CS Matiang'i. Na ni kweli mwenye amezungumza MCA amesema hiyo kiti hata ikitoka through impeachment haitarudi kwako, na hii muda imebaki vyema vyema, tushikilie mwenzangu amalize ile kazi pia anafanya hapa akichungulia mambo ya Mheshimiwa Rais.
Dr. Fred Matiang'i is one of the most hardworking Kenyans we have had in the recent history of this country. Each and every department, each and every ministry that he has been given, right from education to where he is now, Kenyans have confirmed and have seen that he's a performer. Those misguided individuals who are calling for his impeachment are jokers.
Kwingineko, halmashauri ya ujenzi wa barabara sehemu za mashinani yani KeRRA imeelezea wasiwasi kutokana na ongezeko la ajali kwenye barabara za maeneo ya vijijini. Halmashauri hiyo sasa inafikiria kuweka matuta barabarani kama njia moja ya kukabiliana na uendeshaji mbaya wa magari haswa yale ambayo ni ya uchukuzi wa umma pamoja na bodaboda.
The accidents this year are slightly higher because our level of bitumen servicing of roads has gone higher. So the accidents are a bit more, and that's why we felt we have a reason of sensitizing our people, especially when they are driving on urban areas where people are walking, where people are crossing, and where children are playing. Yeah, we are advising our motorists to be very careful, especially on the tarmac roads, public places, playgrounds, to ride at a speed of 30 kilometers per hour. Especially where we have put a speed limit of 50, we are encouraging people now to move at a speed of 30 kilometers per hour.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa.